Hili jambo ni la kuungwa mkono, kwani wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mabibi na mabwana, sote tunafahamu dhamira ya dhati ya serikali yetu ya awamu ya tano katika kukuza na kuendeleza Kiswahili ndani na nje ya Tanzania, ambayo dhamira hii inasimamiwa kwa karibu na kwa namna ya pekee na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Dhamira hii inaweza kufanikiwa tu ikiwa sote kwa nafasi zetu tutajitoa kwa dhati katika kusimamia maendeleo ya lugha yetu hii adhimu ya Kiswahili.
Tutakabidhi ufadhili kwa wanafunzi watatu ambao wataanza kusoma degree ya umahiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam za Kiswahili. Tulifanya shughuli ya Kiswahili ambapo kwa tunatoa tuzo ambazo zinaitwa Mabati Cornell mwezi wa pili, tulifanya pale ukumbi wa Mlimani City, na katika tuzo zile tuliahidi kwamba tutatoa ufadhili kwa wanafunzi watatu kuja kusoma degree ya umahiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa pia ni juhudi za sisi kama ALAF kurudisha kwenye jamii baadhi ya faida ambazo tunapata katika biashara yetu. Na tunashukuru Mungu tumeweza kulitimiza hilo siku ya leo. Tuko hapa, tutatoa huo ufadhili kwa wanafunzi watatu ambao na wenyewe wako hapa.
Lengo letu ni kuandaa wataalamu wa Kiswahili kama ambavyo ameeleza mkurugenzi wa shahada za uzamili kwamba lugha inafungua mipaka, lugha ni biashara, lugha ni uchumi, lugha ni rasilimali. Sasa lengo letu kubwa ni kuandaa wataalamu, na kama tunavyojua wataalamu katika vyuo vikuu kwa mfano na baadhi ya vyuo vya juu huwa wanachukua wataalamu ambao katika shahada za awali wana GPA ya kuanzia 3.8.
Kuwashukuru uongozi wa ALAF kwanza kwa kuthamini na kutambua thamani ya lugha ya Kiswahili, lakini kwa kutupa nafasi sisi wanafunzi na vijana katika kuendeleza taaluma zetu hasa katika upande wa lugha ya Kiswahili. Tunashukuru sana kwa kuamini katika uwezo wetu, tunashukuru kwa kuamini katika lugha ya Kiswahili, na kwa niaba ya wenzangu nipende kusema tu kwamba tutafanya juhudi zaidi na kuweka nidhamu katika kuiendeleza lugha ya Kiswahili.